Na vile vile mkae mkijua kwamba katika Qur'ani al-Karim kuna sura, wa fil Qur'ani suratu, katika Qur'ani kuna sura tatahaddathu, sura ambayo inazungumzia an qissati Yusufa alayhi salam, kuzungumzia kisa cha Mtume Yusuf alayhi salam. Wa fiha min al-ibari, ndani ya kisa hicho cha Yusuf alayhi salam ndani yake kuna mazingatio yaliyokuwa makubwa mno. Walfawaidi shay'il kathir, na ndani yake kuna faida zilizokuwa nyingi mno. Wa huwa ahsanu qudwati lishababi, wa huwa ahsanu, naye Yusufu ni kiigizo, ni kiigizo kilichokuwa kizuri mno lishabi, kwa kijana. Fil iffati, ni kiigizo kwa kijana Yusufu, Nabii Yusuf alayhi salam ni kiigizo kwa kijana fil iffati, katika kujizuilia na mambo machafu, katika kujizuilia na mambo machafu ya zinaa, mambo ya liwati, mambo ya kupenda kuangalia wanawake na kujipamba pamba na mambo mengineyo. Kwake yeye katika kisa cha Nabii Yusuf kuna kiigizo kilichokuwa kikubwa mno fil iffati, katika masuala ya kujihifadhi. Ukitaka kujihifadhi wewe usiangalie, usiingie katika uchafu wa zinaa, bali kaa, jitume mpaka ifike wakati unaanza kufanya dodoso, unatafuta dodoso. Mimi sasa hivi nataka kuoa, nianze na nani nizungumze nyumbani? Nianze na baba? Nianze na nani? Naogopa nisije nikazuiliwa nikapingwa. Ukatiwa tayari ushajiandaa, kwenda kufanya maandalizi. Basi kwa Nabii Yusuf alayhi salam ndani yake kuna kiigizo kikubwa katika suala la kujihifadhi watuhuri, na katika suala la kujisafisha na mambo mabaya mabaya. Na vile vile katika kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam ndani yake kuna waithari, kuna kufadhilisha yale ambayo kwamba alikuwa anayaridhia Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe utapata kujifundisha kutoka kwake kwamba ufadhilishe yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuwa anayaridhia. Wa inna lahu ma nalahu fi dunya, hata kama yatampata yaliyokuwa amempata katika dunia. Kwa Nabii Yusuf yalimpata na yaliyompata katika dunia, lakini alivumilia. Na kijana atakaye angalia kwa Nabii Yusuf basi atapata kiigizo kilichokuwa kizuri mno kwake cha kujilinda na machafu, kujisafisha na mambo ya mabaya mabaya, na kufadhilisha katika maisha yake katika kipindi cha ujana wake, kuyafadhilisha yale yanayoridhia Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama yatampata yatakayompata katika tabu hizi na hizi, katika shida hizi na hizi katika maisha yake. Lakini kama ukijua kama leo unacheka, basi kuna mbele yako, kama leo unalia, mbele yako kuna kicheko tu utakuja kucheka. Wa tilka al-ayamu nudawiluha baina nnasi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na haya masiku sisi huwa tunayageuza baina ya watu. Stahimili. Na kwa Nabii Yusuf utapata kiigizo ambacho kwamba kilichokuwa kizuri mno.